Kwa wale ambao mlikuwa mkisubiria jibu la Mange Kimambi, kwa maana kwamba kila mmoja anamfahamu Mange si mtu ambaye anakubali kushindwa kwa haraka. Ni mtu ambaye ukizungumza kitu ama ukimdisi ama ukijibu kile ambacho yeye alikizungumza ama alikianzisha, basi ndio mambo yanazidi kuwa marefu ama mambo yanazidi kuzungumzwa zaidi. Na ndio maana mara nyingi sana kuna wengine huwa wanampuuzia, kwa sababu kitendo tu cha kujibu ndio unamtengenezea hiyo kurasa mkubwa wa kuendelea kukuandika na kukuumiza zaidi, unajua. Sasa kutokana na kile ambacho alikishare kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia application yake na kuzungumza kwa habari ya Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva. Unafahamu nilikusogezea hapa nikakwambia kwamba Wema Sepetu jambo hilo limemkera na amekuja kwenye Instagram page yake kudhihirisha kwamba amekerwa na habari hizo za uongo, kwa sababu kule alienda akaandika kwamba yeye yuko na uhusiano na Lulu Diva, ni msichana kwa msichana, na imeshafikia stage kwamba yeye huyu Wema Sepetu amehamia kwa Lulu Diva na issue nyingine kama hizo. Na nikakwambia haya mambo si mara ya kwanza kusikika. Sijui ilikuwa ni Mange Kimambi ama ni nani alishawahi kuexpose mambo kama haya kwamba Wema Sepetu yuko pia na anashiriki vitu kama hivyo pia na yule Diana Kimaro, mwigizaji fulani hivi ambaye alikuwa anapenda sana kuigiza, ama kipindi kile alikuwa anaigiza sana Lulu alivyokuwa enzi za udogo wake, lakini sasa hivi simuoni sana kwenye ustaa. Na baadaye tukamwona pia Bongo hayupo kabisa, alikuwa amehamia kule, alikuwa anaishi huko Moshi, baadaye tukamwona yupo Moshi kabisa, yuko huko nje. Kwa hiyo hizi story hii ni kwa mara nyingine tena Wema Sepetu amehusishwa na mtu mwingine na zimetoka kwa Mange Kimambi. Sasa mara tu baada ya Mange Kimambi kushare ujumbe ule kushare ule ujumbe na wakawa surprised hadi Wema Sepetu akaenda akacomment pale kwa Mange akasema, hey, haya amekuwa haya tena. Lulu Diva akaja akasema na mimi tena nimekuwa huko. Kwa hata wao pia wanashangazwa na mambo haya namna ambavyo yanaendelea. Ngoja nikukumbushe kile ambacho alikiandika Wema Sepetu, alafu nije nikusomee jibu la Mange kutokana na kile ambacho alikiandika Wema Sepetu mara tu baada ya Mange kuanzisha hilo varangati, kwa sababu haya yote yasingetokea bila ya Mange kuyazungumza. Sasa yeye aliandika hivi Wema Sepetu, na kukusomea ili uje urelate na jibu ambalo nitakalokuja kukusomea aliloandika Mange. Wema Sepetu aliandika, kabla ya yote mi Mange ananikera bana, na hii app yake ya uongo, na kweli ndo kabisa inaninyima raha. It is too much kuto kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless and I love men. Mimi sio hivyo wanavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho wa lie. I feel so bad. Yani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. Guess what? Yani hii it is not funny kabisa. Na kuheshimu mno. The last I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kuninyanyasa mimi kwa kimitandao. Watu yani kunyanyasa watu, kwa hao watu unao watunishi image zao, wana familia pia. Unaona, it is too much bana. Mbona mimi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. It is so painful. You should stop it bana. Aliandika hivyo, japokuwa kama ni kishikaji, unajua mtu anavyotumia bwana, yani ni kama anaongea tu na mtu ambaye hivyo, yani hivyo, bora tu nimesema, lakini inaumiza. Yani ameandika kawaida, lakini unaweza kumfeel the way anavyoumia, unaona. Sasa alichokuja kukifanya Mange Kimambi, alikuja akariposti ule ujumbe wa Wema Sepetu kwamba Mange anakera. Then Mange akaandika, ulikuwa unamsema Hamisa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umemrithi kujihurumisha kwa watu? Akacheka sana Mange. Then huku chini akaandika, jibu lako full nisha post kwenye app, kazi kwako. Kwa unaona bado anaendelea kumdisi kwamba wewe umejibu, unaona kwamba mimi nitanyamaza. Hapana, tayari ameshapandisha kitu kingine kule kumuhusu nani? Kumuhusu Wema, kwa sababu hapa tena ameandika jibu lako. Ina maana mara tu baada ya Wema kufanya hivyo akaongeza mengine Mange akaenda kuyaweka kule. Kwa na hapa amezungumza kwa habari ya kwamba eti Wema Sepetu huwa anamsema Hamisa kwamba likitokea kitu anajilizaliza, hawezi kuyavumilia. Bana, sasa mbona na yeye amemwiga? Mbona anajilizaliza? Mbona sasa amemrithi, yani kujihurumisha kwa watu ili watu wamuonee huruma kwamba vile mimi sijafanya. Yani unaona kama ni anajitetea, unajua. Sasa huku Wema akaja akamwambia Mange kutokana na kile ambacho amemwambia tena. Wema akaja akamwambia sio sifa. Yaani kwamba hayo unayoyafanya usifikirie kwamba ni sifa, hapana, sio sifa wala nini. Akaja akaandika tena akamwambia unaboa bwana.
Yani unaboa, yani sio sifa alafu unaboa, unaboa, unaboa. Kwa hiyo Wema Sepetu amekuja ameandika hivyo. Mpaka kufikia stage Wema Sepetu ameongea, jua kwamba inaweza ikawa imemuumiza kwa kiasi, kwa sababu mostly watu ambao huwa wananyamazaga, yani kuna mengi ambayo huwa yanatokea, sometimes mtu unanyamaza, sio kwamba huwezi kuzungumza ama sio kwamba ni nini, sometimes unachaga tu yapita, lakini ikishatokea time mtu yule mnyamazaji ameamua kufunguka, jua kwamba iko kitu kipo, yani kimeenda deep inside na kinamuumiza mno, kwa ameamua tu kuzungumza liwalo na liwe, lakini nimezungumza kwa sababu sasa inafikia stage sasa inakuwa ni yani inakuwa ni too much. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu. Ukija huku chini, baada ya Wema kumwambia kwamba sio sifa na unaboa bana, wengine wakaja huku wakacomment. Kumbuka hapa ni kwenye jibu la Mange aliloliposti, amini aliposti ile jibu la Wema, then akaandika hivi kwamba ulikuwa unamsema Misa anajilizaliza kujihurumisha kwa watu, mbona nawe umerithi kujihurumisha hivyo kwa watu? Ndio Wema Sepetu akamjibu akamwambia sio sifa Mange, yani ni kama anamwambia acha sifa, lakini nyingine akamwambia kwamba unaboa. Ukija kwa upande mwingine huku chini kuna comment nyingi hapa anasema Damange bana. Kwa hiyo anyway, huyu anasema Mange, Wema akatoka kusaini juzi tu hapo madili ya kampuni za watu. Leo hii unamchafulia. Je, ni kweli wana hivyo wanasagana? Na nani kakwambia? Aliyekwambia naye anafanywa hivyo? Tunaomba uthibitisho wa hiyo video wakifanya hayo mambo, tutakuamini. La sivyo wewe ni muongo, unatapeli watu kwa njia ya uongo kupitia hiyo app yako. Usiwachafulie wenzio majina. Huyu akaja akacomment akasema we naye hiyo app lako kuchafua watu tumfio. Hujui huyu last born wa taifa anatuvuruga tena, mimi nishalifuta na kwenye simu yangu. Unaona? Kwa hiyo anasema Mange umezidi kuposti umbea wa uongo. Haiwezekani kila mtu akulalamikie wewe bana, tumeshachoka. Kwa hiyo watu wameshachoka, na kwa hii stage inawezekana Mange akapoteza mashabiki wengi sana ambao tayari wamesubscribe kule kwenye application yake. Yaani anaweza akawapoteza. Ndio maana kuna wengine wanasema wewe unaona kabisa kwamba huku Bongo ndio kuna stories za yeye kupata hela. Kwa nini wewe upo huko Marekani? Kwa nini basi usizungumze? Yaani hiyo application yako isidili na kupublish issue za huko Marekani ama issue nyingine za huko. Kwa nini wewe upo huko alafu bado unazungumzia mambo ya Bongo? Unajua kabisa kwamba huku ukizungumzia unajua Bongo wanapenda umbea, ukizungumza hayo mambo ambayo sio ya kweli ndio Wabongo wanapenda. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba nikimweka Mange hapa kwenye application yangu kwa wiki mara mbili ama mara tatu, mara nne au mara moja, nikimweka Wema Sepetu kwenye application yangu basi nitapata hela. Okay, nimemweka Wema Sepetu mara mbili kwa wiki. Nikaja nikamweka Zari the Boss Lady mara mbili kwa wiki. Kwa habari tu za uongo. Nikaja nikamweka Zuchu au Diamond Platnumz. Hivi unadhani atakosa hela? Kwa hiyo kuna target zake ambazo wengi sana wanasema zipo, na ndio maana hayo malalamiko yanakuja yanatokea. Juzi kati tu alitoka kuichafua familia ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Unajua? Kwa hiyo iko hivyo. Huku chini wengine wakaendelea kucomment, akasema nikimaliza kucomment naenda futa application yako ya chupli chupli. Huyo akasema koma wewe ziwa kaa parachichi la Burundi. Huyo anasema Mange acha ujinga wako, Mungu hapendi. Huyo anasema unajitahidi kutuchafua, ela inaonekana una maisha magumu, ila inaonekana una maisha magumu we dada. Huyo anasema unadhalilisha wanawake wenzio, acha njaa kisa bukubuku za kujiunga na application. Ni ujinga huo unafanya. Till now nashangaa na sioni heshima unayoweza kujenga kwa wanawake wenzio. At least sisi wanaume ndio tufanye huo ujinga. You should stop it. Unaona? Huyu mwingine akaja, huyu anasema, akacomment akasema shida ni hilo, anyway, huyu anasema ni hilo living, yani ni hilo weaving kama nyani mwitu ndio linakufanyaga upandishe majini uandike uongo, mara uchonganishe ndoa za watu, mara nini. Unaona? Kwani kufollow up ni lazima. Huyu anasema kwa hiyo unafanya hivi ili kuwakomoa au sio? Au sio? Ameandika kwamba kwa hiyo unafanya hivi ili kuwakomoa au sio poa, wewe ni mama na dada pia kumbuka. Mwingine akasema aisee, tusiombeane njaa, maana Mange isingekuwa njaa asingekuwa anadhalilisha watu hivi. Wewe anasema jamani nihurumieni. Anyway, wewe anasema uwe unasema na ya kwako sio ya wenzako tu. Wewe anasema maskini wewe mama watu, oh, atakuchamba na chamba kistaarabu, unajua. Kwa hiyo comment ndio hivyo. Wengine wanasema kama hapo tafuta namna nyingine ya kubusti, sio kwa kunyanyasa wanawake wenzako sister. Hata jitihada za kuwaheshimisha wanawake wenzako hamna, mpumzishe dada wa watu, mtamuua kwa pressure. Wewe anasema ukitaka kuendelea kuishi kwa Msimguse Lastborn, unachokitafuta utakipata TZ kwa Wema Sepetu, hatugeuki. Unaona? Yeye anasema Mange Kimambi ajengewe sanamu Marekani au Tanzania. Mwingine akasema Mange Kimambi, application yako inaweka habari za uongo, unapoteza credit. Kwa hiyo wengi sana wanasema tatizo wewe, wanasema Mange dawa yake ni kurogwa afe kabisa. Anatufanyia biashara wa Tanzania na anatudhalilisha. Mpuuzi dada, najiona kuishi Marekani kamaliza kila kitu, kumbe ni mjinga tu. Wewe anasema unatupostia habari za uongo, tapeli wewe dada mshamba. Kwa ndio hivyo tayari kuna watu ambao yani kuna watu ambao tayari wameshaitoa ile imani kwake Mange na kusema kwamba anazingua, ananyanyasa. Kwa nini application yake isitumie kufanya vitu vya ukweli? Yani ana proof gani ya hivyo vitu ambavyo anavizungumza? Kwa sababu kila mtu akija anasema ni uongo, ni uongo. Kuna hata mmoja alikuja akasema nashukuru Mange Kimambi umenisaidia ndoa yangu. Nashukuru Mange Kimambi labda umenisaidia kufanya moja mbili tatu. Yani kila analolisema ni lazima watu waje walalamike. Sasa inakuwaje wewe kila siku mtu kukulalamikia wewe, afu hiyo ni application ndio unaenezea mambo hayo? Ni chombo cha habari unadai kwamba ni media. Sasa media hii leo hii ni ya kuwasambaratisha watu baada ya kuweka watu sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo halijawapendeza watu wengi sana na amechambwa vya kutosha Mange, unakushauriwa kwamba aache kufanya haya ambayo anayafanya, kwa sababu end of the day anajipotezea credit, lakini pia hata wale ambao wamemfollow watamunfollow, hata wale ambao wamesubscribe application yake kwa haya yanayoendelea basi wata unsubscribe, kwa sababu sasa yani inakuwaje unakaa sehemu ambayo hivyo. Watakaobaki ni wale ambao wanapenda hizo story at all. Yes, yani wanapenda tu yale mambo ya uongo uongo, wasikie kimekuja hiki, kimefanywa hivi, yani ndo watakaobaki. Lakini watu wazima na akili zao tayari wameshamtoa akili Mange Kimambi na kumuona nothing. Unajua kwamba si vitu hivi vya kuzungumza, si kwa habari ya kumdhalilisha mwanamke mwenzako. Kwa nini unafanya hivyo ilhali na yeye ni mwanamke, una familia wewe, ni dada pia. Kwa nini basi usiweke zile habari za kweli? Kwa nini usizungumze na watu wa Marekani huko? Kwa nini uzungumzie watu wa Bongo? Unaona? Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Mara tu baada ya kutokea haya, Mange Kimambi amejibu hivyo yani yeye alifikiria kwamba anamkomoa Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa. Ukitaka kuamini hilo, rudi nyuma kwenye ile story ya watu waliokuwa na mdisi Wema Sepetu kuhusiana na ile gari, akiwemo Aristote Kuyenda alianzisha zile story kwamba Wema Sepetu sasa hivi ni mtu ambaye ana pesa, hana gari, ana request Uber hivyo. Watu wengi sana walisimama na Wema Sepetu. Wengi sana walimtoa akili Aristote mpaka katubu Aristote mpaka leo hii, unajua. Kwa hiyo hata hili pia watu wengi sana wamemuona Mange Kimambi, yani ni mtu ambaye ameboa katika hili. Yani hana, yani tuseme hana cha kuhurumiwa. Yani hata ingekuwa asuru, yani watu wako radhi kusema kwamba asurubiwe. Kuna wengine wamesema ni alogwe afe. Kwa hiyo unaona kabisa watu tayari wameshaanza kumwombea mabaya, na siku zote ukinenewa mabaya na mtu mmoja au wawili, basi jua kwamba maisha yako yako hatarini. Anyway, hebu drop comment yako hapo niambie kwa mtazamo wako wewe, hii vita ya maneno kati ya Lulu Diva, Mange Kimambi na Wema Sepetu, ama main kabisa ni Wema Sepetu hapo. Unaona? Wewe kwako unaichukuliaje? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.